Ushindani baina ya magavana na Rais Kenyatta sasa umeanza kutokota kufuatia agizo la hapo jana la kuwataka wale waliotajwa katika sakata ya ufisadi kujiondoa ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Baraza la magavana sasa wanataka magavana waliotajwa kusalia mamlakani na kwamba taasisi za kikatiba zinazopambana na ufisadi ziachiwe kazi bila kuingiliwa na rais.
Kwa wakati huu ambao twaisoma taarifa hii ni kwamba magavana wanayo jukumu la kikatiba kuendelea kuwatumikia wananchi wao katika serikali za kaunti kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu za ugatuzi.
Baraza hilo limesema ijapokuwa linaunga mkono hatua ya rais ya kupiga vita ufisadi, ni lazima sheria kuhusu namna ya kumwondoa gavana mamlakani izingatiwe.
The law is also very clear on how elected leaders, governors and others can be able to vacate office. And this does not include a directive from one level of government.
Gavana wa Bomet Isaac Ruto ameapa kutong'atuka huku akidai rais hana mamlaka yoyote ya kumwondoa mamlakani.
Principal secretaries, parastatal heads and others in the executive to step aside through executive orders to allow for investigations. The president has no such powers over governors elected by plurality of votes in the respective counties.
Hata hivyo, chama cha wanasheria nchini kimempongeza rais kwa kuchukua hatua hapo jana. Muungano wa wafanyikazi nchini COTU pia imemsifu Rais Kenyatta kwa hatua hiyo. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.